Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara yako kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, tumeweza kuona mambo mengi yameweza kutokea katika maisha ya bibi Zuhura, na leo hii tumeweza kuona mengi ambayo yaliweza kutokea na wengi wao waliweza kuzungumza mengi juu ya hiki ambacho kilichopo sasa, kwani tumeweza kuona Zuchu ni namna gani ambavyo alivyoweza kumsifu mume wake ambaye ni Diamond Platnumz na kusema kwamba ama hakika sijawahi kupata mwanamume ambaye aliye bora katika maisha yangu, na mwanaume huyu amenifanya mpaka leo hii mimi naendelea kuenjoy na kufurahia maisha, na pia namwombea kwa Mungu awe mtu mwema kwa watu wote, kwa sababu amekuwa akinifanya nijisikie vizuri zaidi katika maisha yangu, na pia kuna mambo mengi ambayo amekuwa akinitendea katika maisha yangu. Nilitamani kuweza kujua mengi juu ya haya ambayo amekuwa akinitendea mara zote, lakini siwezi kusema haya kwa sababu yeye ni moja kati ya mwanaume ambaye amenifanya naendelea kupata raha zaidi katika dunia yangu ya kipekee, kwa sababu watu wengi walikuwa wakinidhihaki na kunifanya nionekane sio mtu mwema. Kiukweli hili jambo limeniumiza na linikatisha tamaa, lakini leo hii hatimaye navuna matunda ambayo niliyoweza kuyapanda mwenyewe, kwa sababu kuna mengi ambayo yaliweza kutokea na wengi wao walitamani kuweza kujua mengi zaidi ya haya ambayo yaliyopo sasa, na tumeweza kuona wengi wao waliweza kuongea vingi zaidi juu ya maisha yangu kiujumla. Sikutaka kuweza kuwakatisha tamaa, lakini nilishajua ukweli na nia yao juu yangu, hivyo sikuwa na namna ya mimi kuweza kukaa kimya, bali niliweza kuchukua nafasi nzuri ya wao kuweza kuwajibu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yaliweza kutokea katika maisha yangu na nilitamani sana kuweza kuweka kila kitu sawa, lakini ndo kama hivyo mambo yanazidi kubadilika kadri siku zinavyozidi kwenda, ila nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakwenda kuwa sawa kwa upande wangu, kwa sababu ninaona nguvu ya upendo wangu kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na pia naiona thamani yangu kwake, kwa sababu amekuwa mwanamume ambaye mara zote anatamani kuweza kuniona nikifanikiwa katika maisha yangu, na hicho ndio kitu pekee ambacho nimekuwa nikijivunia na natamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora. Lakini ndo kama hivyo mambo yanazidi kuwa mengi zaidi juu ya haya ambayo yanayoendelea, kwa sababu watu wengi walitamani kuweza kujua mambo mengi juu ya haya ambayo yanayoendelea, na wengi wao waliweza kuzungumza kwamba mimi sintoweza kudumu kwenye hayo mahusiano, lakini Mungu si Asumani. Sasa hivi nipo na naendelea kuenjoy, hivyo naomba kuwasihi sana muweze kuacha kufuatilia mahusiano yangu yote kiujumla. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona, mambo ndivyo ambavyo yanavyozidi kupamba moto. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.